Hello YouTube, another reaction video. Today itakuwa more interesting. Itakuwa interesting kama uta find it interesting, it just depends with you.
Hakuna ile feeling nzuri kama ambaye mmekosana na mtu wako, mmebishana, mmetukanana, mmevimbiana, mkanyamaziana mwezi mzima mwongeleshani. Kila mtu ana hasira yake. Wewe nawe kama mtu wa kike unataka ubembelezwe, yeah, baby nisamee. Alafu ule pia sahii ana kiburi ya kubembelezi, sasa umekasirika. Lakini baada ya mwezi moja mnaamua mketi chini, muongee, msolve issues zenyu ala. Mkimaliza kusolve, sasa hii feeling inakuja sasa hii ya kwenda shambani au kitandani. Nakwambia hiyo siku anakutandikanga na roho yake yote hiyo. Kama the first time you met, anakucharaza mpaka unaenda unaingiza ice cubes, unakalia maji ya baridi kwanza ipoe. Saa hiyo akikugonga vizuri, hata ile hasira ulikuwa nayo inapotea jamani. Unaingia jikoni, hata hujai kushika kuku, hujai kuibeba, unaiogopa. Utaichinja, utatoa mabawa yote, utaekelea kwa jiko itoke zile manyoya zimebaki, umkarangie na sima. Bora amekugonga vizuri. Yani kale ka feeling ka umekosana na mtu wako, umemvimbia, alafu mkuje make things up, alafu sasa mgongane, mmemisiana, mnagongananga, alafu mko mmekunywa kidogo, mko hai. Mko hai. Wewe auntie, hata ulipewa mawaidha na
So na enye inakuanga funny ni mademu huleta drama for things like this cause wanataka hiyo the feeling of ecstasy. Sa day one ikihappen alafu mnakulana vitu unagonga hiyo mali safi. Ina feel inakuwa so addictive juu hiyo ni kaa bangi buda. Hiyo ni kaa bangi. And then sasa next time anaanza kuleta tu mashida out of thin air ndio apate hiyo feeling tena, and then uko confused, uko like what is going on? Mbona tuna argue for no reason? Mbona? And na hivi ndio mademu anatakanga toxic relationships. Mdemu oi jifanya hapo, oh, I'm a good guy, oh. You know, acha nibembeleze manzi yangu, acha nimwambie, oh please baby, I'm sorry. I'm sorry. Please take me back. Wanatreatiwa kaufala, wanapenda toxicity, wanapenda ukiignore their shit, alafu unapiga hiyo mali ni kaa you hate.
marafiki hauelewi. Ulisikiza hiyo mawaidha, ndio kweli ulisikiza, uliketi chini ukaisikiza, lakini haukuielewa ndugu yangu, haukuielewa. Hii dudu ya wababa yenye Mungu aliwapea jamani, itaja kutuingiza kwa mambo mengi, itatuaibisha hii. Ovulation itakuja kutuangamiza hii dudu jamani. Hey, sitamrudia, amenzoea. Kidogo unacheka mpaka jino yako ya Disemba, ile last teeth wisdom inaonekana. Umefurahi. Unajitaka mkutano senye huo mtu hayuko, unajiangalia hivi unasema sasa hii ni mambo gani ya aibu? Lakini aibu gani? Hii dudu manyoya hii ya wanaume hii. Hii dudu makamasi hii itakuja kutuaibisha. Sasa umerusha matiti kwa mgongo, umezifunga huko we. Haya, yote 9 10 ni ako ka feeling.
Yaani anaita deki. Anaita deki mdudu, what the, what? What? But clearly hii ina show mademu hupenda vitu toxic, ndio maana they want to argue all the time, ndio maana wanataka kuleta drama. Uki fall into that rage bait ya kuargue back and forth alafu hujui kumkula vizuri, sheesh, utaumia. Utaumia. Usiwahi bembeleza manzi, we mwambie tu like tutaongea next time, acha kasirike, alafu akikuja pa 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 venye tu amesema, unahita hadi wisdom tooth zinaonekana.
Hutaki kunipea freedom. Every time uko kwa call zangu, hey, hey, uko wapi, uko wapi? Hadi siwezi chill with somebody. Hadi kuona na muri wangu.
Si ndio maana nasema sasa nikupe freedom. I think the freedom you want ndio tumepatana tuongee leo. Hii freedom sasa ndio nataka nikupatie.
Hiyo freedom nataka zi. Hiyo freedom nataka nikiwa na wewe. Sitaki nipate hiyo freedom nikiwa solo.
But tunasikia wana kupigia simu. Is it even wrong calling you? I need to know if yes.
Nah, it's not.
Ila freedom yataka na wewe. I didn't want with somebody else, but nataka freedom. Free me.
Is some weak ass shit nimesikia hapo. Brother, brother, man up, man up. Mwambie like checking. Unanifinyilia. You are choking me. Nipati like mbona unauliza, why are you asking for permission? We just get your freedom. Hivyo tu. As simple as that. Unataka freedom but hutaki relationship. Relationships hazinanga freedom. The two things can never be work unless sasa we ni that masculine figure unaambia manzi this is what will happen, blah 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 blah. But clearly nataka freedom.
Safe, vitu kaa hizo.
Sijakataa, but every time, okay, sijakataa. Si mbaya, si mbaya, imagine. But every time ukishinda ukinipigia, naweza kuwa deep, maybe niko na something serious na do, but uko hapo tu every time, hey, we uko na nani? Unajua ndio kitu inafanya hadi sometimes una feel like ni kama uko on my neck. Unaona?
But one way or the other, I've been with you for long. Imagine unaishi kwa nyumba yangu, kila kitu ni mimi na cater. Damn, dem gani anafanya hivyo?
Utashinda ukini so utashinda
Inafaa tukue basi 50-50. Wewe ukilipa nyumba, mimi na buy shopping.
Ja, sijakata.
I think that's life now.
Sijakata, ndo nimekuuliza aje. Nilisema unifanyie hizo vitu zote. You was the one who did that.
And why are you staying with me in my house?
Because I love you. Mbona nisinifanyie hiyo?
Bas, imagine you hata si love.
Kijana, unataka freedom na unaishi kwa manzi, bro. If the chick is providing, forget your freedom. Wewe ndio manzi in that situation. You are the bitch. Wewe ndio bitch kwa hiyo situation. Accept it and shut up. Enda uoshe vyombo, enda uoshe manguo, enda ufanye everything. Boom. How do you want freedom na unaishi kwa manzi? First of all, kama mwanaume unaishiaje kwa manzi? Yeye ndo analipa rent, yeye ndo anabuy groceries, yeye ndo anabuy everything. You are the bitch in that relationship. Accept your role. Kama manzi ana provide everything, accept role yako, enda uoshe manguo, enda uoshe vyombo. Akikuja make sure umempikia, unamwekea hapo sahani safi, unamuosha feet yake, unamfanyia everything. Stop complaining.
You see love juu uko tu hapo. Uko tu hapo, mimi nikupatie everything. Imagine mimi siwezi. Nimechoka hadi mimi. Salary yangu ni kiasi kujicater na kukucater pia. Ni ngumu.
Ngoja. So say you feel what about me?
Si nimekwambia hata nikikuhug I feel nothing. Totally I feel nothing. Hata nikikushika hands, nothing. Sikutaki tu.
Alafu watu walikuwa wanaambia Eve Mungai like, oh my lord, umesema hivyo manu, hands kidogo, nitamdharau. Look at this. Attraction imeisha cause the man isn't providing. Attraction imeisha. And madharau inakujanga baadaye. Na kuhaga I feel nothing. Sikutaki. Kijana anataka kulilia. You feel nothing about me.
You changed my heart.
I didn't change. Imagine.
You changed everything about me. I'm so harsh because of you.
Zi, ufai kuwa harsh because of me because okay, check, acha nikwambie. Kitu unafaa ujue ni gani? Kama ningetaka tuachane, tungeachana kitambo. Unaona? But I still called you. I still called you, but huku unataka kuchukua call zangu.
You always do that every time tunakosana. Unanipeanga tu time kidogo tena unanianza.
Zi, this time is for real, man.
Unipatii time yangu.
Sitaki, okay, mimi siwezi rudia shit kai. Na siwezi taka irudie because aki na feel like ni kama tuko in a distance. Unaona?
Na nitakuwa assured huwezi rudia. Because it's been happening. Nitakupea tu 2 months tena utaanza kunifanyia the same things.
Zi, imagine siwezi do shit kai hiyo.
Do you know? Enye ni funny kwa hii situation. The dude ndo ana act kama manzi kwa relationship. The dude ndio manzi, yeye ndo analeta shida. Normally inakonga madem ndo wana bring up nonsensical issues, but this I rose reverse ni the dude ana bring up nonsensical issues. Manzi ako like, brother, I'm tired of this. Man up.
Siwezi fanya kitu kai hiyo.
Trusting you is very hard. Imagine it's hard. I don't know. Or I need to look for a mature man. Maybe.
Oh, because I'm younger than you ndo unaweza sema hivyo sasa.
Not really. I think I need a man that understands a woman.
I understand.
You don't understand me.
Okay, I don't understand you.
You're never there for me.
Tumekaa nawe for 3
It makes sense. She's the older one. In short, anamwambia you either man up or I look for another man. Kijana haelewi. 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 Unaona ndiye anataka kulia.